Na nikuhuzunishe usimame mbele ya wahudhuriaji wa mafunzo haya kuwasilisha mada yetu inayofuata. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mbele yenu niko hapa kama nilivyotambulishwa mwanzo, naitwa Ng'wasi Damas Kamani, na leo hii niko hapa kushare nanyi mada ya wanawake na uongozi. Kwanza, bahati mbaya naona leo kwenye mkutano wetu huu wanaume ni wengi kuliko wanawake. Kwa hiyo tayari tunaonesha kuna imbalance kwenye uongozi, au sio? Ni mada ambayo ni ya msingi sana kuijadili, hasa hasa kwenye karne ya leo ambayo ni muhimu wanaume na wanawake wote wakachangia kwenye kujenga taifa kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na labda kwa kuanza tujiulize, mwanamke ni nani? Uongozi ni nini? Mwanamke ni mtu yote mwenye jinsia ya kike. Lakini kiongozi ni nani? Kiongozi si lazima awe na nyadhifa fulani kwenye sekta yoyote au serikalini. Kiongozi ni mtu yoyote ambaye ana dhana ya kuwatumikia watu. Kiongozi ni mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuwasimamia watu au kuwa na followers. Wanasema there is no leader without followers. Wewe huwezi kuwa leader afu nyuma hakuna watu. Sasa tunaangalia nafasi ya wanawake na uongozi. Mizizi ya wanawake na uongozi inaanzia kwenye Biblia. Kwa Wakristo si mnamfahamu Esther? Esther alikuwa ni mwanamke, tena binti mdogo, ambaye alipewa jukumu la kwenda kuwasemea wananchi wake wote, jamii yake yote ya Waisraeli. Na alifanya jukumu hilo, na badala ya kuuawa Waisraeli walipewa heshima katika jamii. Maana yake ni nini? Wanawake wanaweza. Wanawake wana dhana ya uongozi tangu mwanzo. Na ndio maana hata katika familia zetu mwanamke ndio mwezeshaji wa familia. Na nikisema kuwezesha simaanishi kiuchumi tu, na maanisha ndio anayechunga familia, ndio anayejali watoto, ndio anayehakikisha mambo yote ya familia yanakwenda vizuri. Kwa maana yake katika lugha nyingine tunaweza tukasema mwanamke ndio waziri mkuu wa familia. Sio ndugu zangu? Kwa hiyo nafasi ya mwanamke na uongozi ipo tangu karne na karne, kidini ipo na hata kijamii ipo. Sasa tuzungumze namna gani tuna uwezo kuiascertain nafasi hii katika jamii zetu za leo. CCM oye! Ndugu zangu, uongozi ni sifa. Na tukizungumzia wanawake na uongozi haimaanishi wanawake tunang'ang'ania kupewa uongozi kwa sababu tu ni wanawake. Tunajaribu kuonesha kwamba wanawake tuna sifa zote kama alizonazo mwanaume, na kama kuna nafasi ya uongozi basi tupewe nafasi sawasawa na wanaume. Wanawake oye! Na kikubwa ndugu zangu, tuangalie historia yetu ya Tanzania. Hata katika kupigania uhuru kuna wanawake notable ambao walifanya kazi kubwa na nzuri ya kupigania uhuru. Kuna watu kama Bibi Titi Mohamed. Wote tunafahamu mchango wake katika kupigania uhuru. Lakini si hivyo tu, ukisoma vitabu mbalimbali vinakuonesha kwamba hata kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine wote walioshiriki kupigania uhuru, genge kubwa la wanawake waliokuwa nyuma yao ndio waliowapa nguvu ya kuweza kuendelea kupigania uhuru mpaka tukaupata mwaka 61. Sawa sawa. Kwa hiyo wanawake wanaweza. Lakini tuangalie hata trend ya nchi yetu mpaka kufika hivi leo. Serikali hasa hasa chama chetu cha Mapinduzi kimekuwa na sera za makusudi za kuhakikisha kwamba ile dhana potofu katika jamii ya kwamba wanawake hawawezi kushiriki katika uongozi wa aina yoyote inafutika. Na ndio maana hata tuka introduce kitu kinaitwa viti maalum. Hii yote ni kuwafanya wanawake waonekane ili waweze kutokea pale kutambulika wao pamoja na uwezo wao ili waende mbele zaidi. Kuna viongozi wengi ambao walianza viti maalum, lakini leo tunaona wako ni wabunge wa majimbo, wameshiriki kinyang'anyiro, wameshinda tena dhidi ya wanaume na wakafanya vizuri na wanakubalika. Tunawafahamu. Kuna watu kama kina Jenista Mhagama, Ummy Mwalimu. Kuna mtu mwenye mashaka na kazi aliyoifanya Ummy Mwalimu. Kuna watu kama Dr. Tulia Ackson, wanawake wa mfano.
Lakini mwanamke ameonekana pia na uwezo mkubwa zaidi mnamo mwaka 2015 tulipopata nafasi ya kushikilia kiti cha makamu wa rais wa nchi hii kupitia Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mpaka leo hii kitendo cha yeye kuchaguliwa mara ya pili inaonyesha kwamba kazi aliyoifanya ilikuwa ni nzuri na bado tunaendelea kuwaamini wanawake. Na hata hivyo pia nafasi za wanawake katika uongozi zinaongezeka. Naamini miaka 10 iliyopita tungeita kikao kama hiki wangekuja wanaume tupu. Au nasema uongo? Lakini leo hii tunaona kuna makamu wa rais wa vyuo tofauti, naona kuna Bugando, kuna mwenyekiti wa tawi la Kambarage, wote ni wanawake na wanaongoza vizuri. Na bado tunaona kabisa juhudi za moja kwa moja za rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba nafasi za wanawake zinaongezeka. Na hata amekwenda mbali kusema kwamba angependa hata bungeni waingie wanawake 50 kwa 50 pamoja na wanaume. Lakini tumeona wanawake wengi machachari wakipiga kelele na kutetea haki za watu mbalimbali. Hii yote ni kutupa moyo sisi wanawake na mabinti wadogo kwamba tuna jambo la kuangalia mbele, kwamba kama Dr. Tulia Ackson kaweza, mimi ni nani? Mimi nina nini? Kama Gertrude Mongella ameweza, mimi ni nani? Sawa sawa ndugu zangu. Yote hiyo ni kutufanya tuone kwamba dhana potofu ya kwamba wanawake hawawezi kushiriki katika uongozi imepitwa na wakati, it's outdated, na ni wakati wa wanawake kushiriki kwa nafasi sawasawa. Sasa tukizungumzia wanawake na uongozi, tunazungumzia sifa gani za mwanamke kama kiongozi? Kwanza, mwanamke kiongozi ni mnyenyekevu na mwenye huruma kwa watu anaowaongoza. Jamii inaanza kuelewa jambo hilo kwamba ukiwa na kiongozi mwanamke, mwanamke kwa silka yake ni mama, awe na watoto asiwe na watoto ni mama. Na mama si lazima awe yule mtu ili awe mama yako wewe mwanae, hapana. Mama ni matendo, ni watu wenye huruma, ni watu wanyenyekevu. Ni mara chache sana utampa nafasi mwanamke ya uongozi na akawatupa watu wake, mara chache sana. Waga ni watu wanaojali. Na hii tu ni kuwapa rai kina baba wale ambao mko development oriented kuhakikisha kwamba nafasi nyingi zaidi mnawapa wanawake. Na mfano hai ni katika wizara za hivi karibuni za serikali ya awamu ya 5. Hamjawahi kufikiri ni kwa nini waziri akiwa mwanaume basi naibu ni mwanamke, naibu akiwa mwanaume basi waziri ni mwanamke? Ni kwa nini? Ni kubalance. Umenielewa? Mwanaume ana nature yake yeye kama mwanaume, lakini kuna vitu fulani ambavyo lazima awe checked na mwanamke. Lazima akumbushwe jukumu lake kwa jamii. Mwanamke hawezi kusahau jukumu lake kwa jamii. Mwanamke ni kiongozi kwa nature yake kama mwanamke. Lakini pili, sifa nyingine ya mwanamke kiongozi ni mvumilivu na mbunifu, kukidhi mahitaji ya watu. Wenye familia tutakubali. Ukiacha 1000 nyumbani kwa mama, hujui namna gani imekuwa budgeted, lakini utakuta vitu pale mezani vimekaa vizuri. Ni kwa nini? Wanawake ni wabunifu. Hiyo ipo katika sifa za wanawake. Na wanawake katika uongozi, manake tunawapa sauti kubwa zaidi ya kutuonesha ubunifu katika jamii. Na kadri dunia inavyokwenda, ulimwengu wa science na teknolojia, manake ubunifu ni kitu ambacho tunakihitaji zaidi. Na wanawake kama viongozi, hii ni sifa kubwa sana kwao. Kingine ni majasiri na shupavu kutetea na kusimamia haki za watu, na ni mlezi na mwalimu mzuri wa kundi analolizunguka. Hizo ndo sifa za mwanamke. Na hata sisi wanawake kama nilivyosema mwanzo, tukiwa katika kutafuta uongozi, tusitafute kwa sababu tusitake kupewa kwa sababu ni wanawake, kwamba mimi ni mwanamke jamani na mimi nipe. Hapana. Lazima ujiangalie, ujipambanue, je, nina sifa za kuwa kiongozi?